Leo hii tupo kwenye eneo la chanzo cha maji cha bwawa la Mabayani. Chanzo hiki ni miongoni mwa vyanzo vinavyosimamiwa na Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Chanzo hiki kiko katika wilaya ya Tanga, Tanga Jiji, mkoa huu wa Tanga. Chanzo hiki kinatumiwa na wadau wakubwa sana ambao ni Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Tanga, Tanga UWASA, kwa ajili ya maji kwa wananchi wa Tanga na maeneo mengine. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi chanzo kwa sababu tunaamini kwamba utunzaji wa vyanzo vya maji ni swala ambalo ni la muhimu na ni swala ambalo tunafika mahali kulisema kwamba ni la lazima, kwa sababu rasilimali maji haina mbadala. Ukikosa umeme unaweza ukatumia hata kibatari, lakini ukikosa maji hakuna maisha. Zoezi hili la uhifadhi wa vyanzo vya maji hasa kwa eneo hili na maeneo mengine tunafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote, kwamba kila mtu, kila Mtanzania, kila taasisi, kila serikali ya kijiji, ya mtaa, ya vitongoji, wote wana jukumu la kusimamia hizi rasilimali maji. Kwa hiyo sisi tunafanya uwekaji wa alama za mipaka, lakini pia na mabango mbalimbali ya makatazo ya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Hii yote ni kuhakikisha rasilimali maji zinatunzwa. Na Bodi ya Maji Bonde la Pangani kwa sasa tupo kwenye maandalizi pia ya kupokea Mwenge wa Uhuru ambao utapokelewa kwenye eneo la bonde kwa mkoa wa Tanga tarehe 9 mwezi huu wa 6 mwaka 2023. Kauli mbiu ya mwenge ya mwaka huu kama tunavyofahamu inasema kwamba utunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Kwa hiyo ni kauli mbiu ambayo imebeba majukumu hasa yanayotekelezwa na Bonde la Pangani na mabonde mengine kwa Tanzania ambayo yako 9. Kwa hiyo tunajua kabisa vyanzo vya maji vinapotunzwa basi tunaokoa viumbe hai. Kama tulivyoeleza kwenye sera, imetoa kipaumbele cha pili kwa ajili ya viumbe hai, lakini pia kwa ajili ya uchumi wa taifa. Kama tunavyofahamu pia shughuli nyingi za kiuchumi kwenye taifa letu pia haziwezi kufanyika kama hakuna maji, na hakuna miradi ya maji kama hakuna maji kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi, tunahamasisha sana taasisi binafsi, taasisi za umma kuhakikisha kwamba wote tunaungana kwa pamoja kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa. Mwitikio wa kuhamasika kutunza vyanzo vya maji upo, na mwananchi siku zote anahitaji kushirikishwa. Asiposhirikishwa atakuwa hafahamu. Lakini kama nilivyoeleza pia Bonde la Pangani tunashirikisha kwanza jamii kabla ya kuanza utekelezaji wa uhifadhi wa vyanzo vya maji. Na ndio maana hata wakati mwingine tunapata mwitikio mkubwa kutoka kwa wananchi kwa namna ambavyo tunawashirikisha katika shughuli za kuhifadhi vyanzo vya maji. Na sio wananchi peke yake, hata taasisi za umma na taasisi zisizo za umma pamoja na vikundi mbalimbali vya kutunza mazingira tunaungana navyo ili kuhakikisha kauli mbiu yetu ya utunzaji wa vyanzo vya maji inakuwa hai.